Jua limekuchwa wakati ndege wanarudi kwenye viota vyao, lakini wanadamu nao wanarudi katika maskani yao. Na tumepata nafasi ya kuwatembelea wenyeji wetu leo katika jiji la Dodoma, hapa eneo la karibu kabisa na kituo kikuu cha polisi cha Kati, lakini jirani kabisa na reli ambako inapita. Na kwa bahati nzuri tumewakuta wenyeji wetu. Mbele yangu yuko Mama Laheli, kama unavyomuona yuko katika maandalizi ya kutandika nguo katika maskani yake eneo hili. Lakini wakati yeye anaendelea na maandalizi hayo, nimeona itakuwa ni busara kama nitakwenda moja kwa moja kwa baba mwenye nyumba ili niweze kuzungumza naye mawili matatu na kutaka kujua haya maskani yao hapa, huu ni mtaa gani na wako hapa wanafanya nini. Na tayari mbele yangu ninaye mwenyeji wangu. Tafadhali mwenyeji wangu, unaweza kujitambulisha, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kiendera.
Kiendera nani?
Kiendera Sagari, baba yangu Mswabwete, jiji Sanga.
Kijiji cha Isanga, bila shaka ni wilaya ya Bahi.
Hey.
Hebu tuambie hapa una muda gani tangu umeanza kuishi?
Nina miaka 4.
Ni miaka 4.
Hapa hapa.
Na wewe uko na mke wako?
Kwanza ngoja nikulekeze, nilikaga pale ajena pale kwenye mti pale. Wakati nyanyasa wa manispaa wakuda wakachoma banda langu nene, nikaona ujinga nikahamia hapa, wakaanza nipiga baskari pale pale hapa hapo, nikahamia hapo.
Aha, baada ya kuhamia hapa wewe na mwenza wako unasema umeshachukua miaka 4 na mko na mtoto hapa naona.
Mimi hey, paka nendaga paka kituoni pale wanipigwa moto, paka naenda kwa kituoni nikawaambia, jamani, mpigwa na mjambati hapa.
Hongera. Na huyu ndio mtoto wetu.
Wakeje tesho wa kwanza.
Ni mtoto wetu wa pili.
Hey, wa kwanza nimempeleka kwa mama yake kule pale na udaga sehemu pale machama.
Mtoto wa kwanza yuko wapi? Anauzaa kwa Mama Chame. Na huyu umempatia ukiwa hapa?
Hapa hapa na mwenzako nipatia hapa hapa, wa kwangu niliwazalisha kijiji Sanga, mama yake limefariki Mbabara.
Ukiongea unampa na mic sauti inatoka huko.
Sasa watoto wanakujaga kwa heshima mzee kuhama hapa, wanakuja warafiki zangu hanitafuti, wananikosea kuliko kae hapa. Watu wanakuja wananikuta,
Sasa tumeona hapa hakuna kibanda, lakini kuna mti pale na wenzako kule unasema wana kibanda.
angalia
Ni kwa nini wewe hujengi kibanda hapa?
kibanda mpaka nipe wakubwa. Kama wewe nitoe mashauri, jenga kibanda. Manyele kibanda paka wakubwa. Mimi nijenga kibanda, wenda kwenye bomola akachoma kibanda mzee, ile nyumba yangu imekazika, wewe tujenge kibanda.
Na sasa unaishije hapa kwa mfano kipindi hiki cha mvua na mtoto tayari?
Si mvua nakwambia nakuleketa ile turbani, natafuta turbani nyingine hanyeshewe.
Aha, unajifunika.
Lile pale tafuta yale meupe yale pale nafunika juu chini, ile maji naenda juu, hatulowani.
Ndio.
Usikie mjomba.
Na kuna maji mengine huwa yanapita kwa chini, labda kwako inakuwa.
Hapa haipiti, inapita korongo lile pale, unaliona ile korongo
Lakini hapa kuna maji machafu mbele yako ambayo yanaonekana ni sehemu ya mazalia ya mbu. Hali ya mbu ikoje hapa kwako?
na maneti sina nayo.
Unajifunika neti.
Awe mzee, mimi nakuelekeza mgogo. Mama na maneti na mimi baba mtu na maneti, kwa nini sigombane mzee?
Hebu tuambie hali ya maisha yenu na mwenza wako, mlikutana wapi na mkaamua kuja?
Tulikutana umwe Dodoma.
Mlikutana Dodoma.
Dodoma kwa kutembea.
Maisha yenu yakoje kwa sasa?
Maisha yetu mazuri, hatugombana, ukota makopo nauza, tunakula.
Lakini hapa mvua ikinyesha hamna jiko mlilofunika. Mnapata wapi chakula kingine?
Jiko lile pale umeona tunafunika na yale mabati.
Lakini pale nimeona kama kuna mizigo sasa. Hebu twende tuitazame hiyo mizigo yetu.
Wewe mkubwa hawezi ukatike. Sasa mkubwa wewe unakuja nisalimia mimi nikutukane?
Naam.
Hawezi nikutukane. Hili unaliona hili hapa.
Ndio.
Tunachukua hili tunaweka juu. Yale madogo ili hapa, ili pale, anakifunika hiyo mjukuu wa mtoto wako.
Bila shaka ni mtoto bado ana umri mdogo, na hizi ni zana tu zile ambazo zinatumika, na hiki ni chombo cha maji. Hili ni begi la nguo kama tunavyoona, na hizo hapo mbele ni nguo za mtoto. Lakini moja ya vitu ambavyo vinatumika kwa ajili ya kujifunika ili mtoto asiweze kulowana na mvua ndo hivi hapa. Hizi ni sehemu tu ya zana, lakini huku nimeona kuna furushi, bila shaka ni
Hiyo mali
vyakula hivi.
hivi bwana, mimi sitaki nikaibe hivyo mali yangu hivi hapa.
Hii ndiyo mali yako.
Kuiba mimi sitaki.
Unaipata wapi?
Naogota makopo.
Kwa maana hiyo haya ni makopo.
Na
Na kwenda kuuza napata chakula.
soko lako liko wapi?
Soko langu pale Miembeni.
Kwa mfano mzigo kama huu ukiuza unaweza kupata shilingi ngapi?
1500.
Hapa unaweza kupata 1500. Inakuchukua muda gani kujaza mfuko kama huu?
Kutokana na makopo.
Ndio.
Kutokana na makopo.
Kwamba unaweza ukapata mengi.
Kutokana na makopo mpaka urundishe gajae hapa. Na jaa natafuta akili toroli.
Mwanaume yoyote hukaa kwa ajili ya kulinda familia yake. Sasa wewe unailindaje familia yako hapa? Labda una silaha zozote za kulinda familia yako au una kitu gani hapa?
Mimi natafuta akili yangu, mimi silinde na silaha, nina silaha ya nini?
Aha, bila shaka una akili yako ambayo unaijua mwenyewe.
Mimi akili yangu mimi nilikuwa na vitu kama fimbo, atakuja kunibia hapa akaanza kunipiga, lazima fimbo, uona fimbo inafichaga. Unawaze watu namuka nachukua fimbo, mimi silaga pale na fimbo mzee. Wanipigaga watu, nilikuwa nimelala, wakuja nipiga washenzi. Sasa hivi fimbo naitupa sehemu.
Una mpango gani labda siku moja ufikirie kurudi kijijini Isangha?
Isangha ndajua mama aliyefariki baba anakaa na wenzangu mtakaji. Nyumba ya wenzangu hawezi nikaa na familia. Siba nitegemee Dodoma.
Sasa watoto tayari una wawili, mmoja amechukuliwa na watu wengine, hapa una mtoto mmoja, wakikua watoto itakuwaje?
Sasa watoto siku hizi hawezi kukaa na mtu, unajua hiyo babu. Watoto wakaa na babake. Watoto wameolewa wanataka kukaa utaalamu.
Sasa hebu twende tuzungumze na mama angalau hata maneno mawili tu, rafiki yangu.
Mimi sitazungumza, mimi siogopi nazungumza tu.
Sasa wewe ndiyo mwenye familia na bila shaka wewe ndio unayeweza kunipeleka kwa mama tukaenda kuzungumza.
Mimi sikatai, sio pale mama. Kwani tugombana?
Naam, nimekutana sasa na mama mwenye nyumba hapa. Mama, unaitwa nani?
Mimi Bahati.
Unaitwa Bahati.
Yeah.
Bahati nani?
Bahati Chomola.
Ukoo wako na? Bahati Chomola. Maisha yenu yakoje hapa na mume wako?
Maisha na yetu ni mazuri tu.
Maisha ni mazuri.
Yeah.
Na mvua, jua na nini, hakuna manyanyaso hapa?
Hamna.
Ndiyo.
Yeah.
Maisha kwenu ni raha mustarehe.
Yeah.
Kwa nini hamwezi kurudi labda mkafikiria kijijini au mkaenda kupanga nyumba nyingine?
Vijijini siku hizi ngumu, utaipata hii 30,000 kuliko kama mjini Dodoma.
Bado hawajaja kutuchukua wazazi wetu.
Nyinyi mmeshazoea hapa.
Yeah.
Tumezoea.
Una miaka mingapi hapa mjini?
Mimi kuanzia 2014.
Ndiyo. Kuanzia 2014 mpaka leo ni miaka 6 sasa.
Eh.
Na unaona maisha yanaenda vizuri tu.
Eh.
Umewahi kufikiria siku moja hata ukarudi kijijini kwenda kuwasalimia wa nyumbani?
Bado mpaka waje wanichukue ndo nitaenda kuwasalimia.
Wasipokuchukua?
Nabaki hapa.
Ndiyo.
Eh.
Changamoto zipi ambazo unakutana nazo hapa, labda kashikashi za mjini na vitu vingine?
Kashikashi ni nyingi si sana tu, kati ya majambazi na kazi zingine tofauti. Ukiwa bado umelala unakuta vitu vingine vimepotea, ukishaamka unatafuta havionekaniki.
Kwa hiyo mbali na maisha yenu hapa bado kuna wezi na vibaka ambao wanatamani mali zenu na wanakuja kuzichukua. Mnajilindaje ili wasiweze kuwaibia?
Yani kati ya hao hawezi wakaanza kufanyaje kubaka wala nini, wanatafuta vyakula.
Mungu atatutunza.
Unatoa wito gani kwa serikali kama ikitokea mtu akusaidie, unataka akusaidie nini?
Yani kwa msaada wa kutusaidia wanatusaidia kwa sababu ya chakula. Lakini hawa watu wanaotuibiaga katika hapa maeneo kama haya hapa, wanatoka tu sehemu za huko kama angani, kama ndege zinazotoka toka angani zinakuja zinafanyaje, zinataka kula.
Naam, na bila shaka maisha ni chakula, lakini mbele pale nimeona kuna jiko. Na kama kuna jiko, mimi ningetamani kwenda katika jiko lile ili angalau
Sasa sasa kuli umeona nimepita na kitu.
na hapa tuko jikoni hapa na wenyeji wangu wameandaa mlo kamili huu.
Sasa ilipenda.
Nafikiri ni mlo, hii ni mboga kwa ajili ya chakula cha jioni.
Acha kesho.
Hii mnaandaa kwa ajili ya chakula cha kesho, na kwa leo tayari mlishakula.
Tumekula.
Kwa hiyo kumbe sisi tumechelewa, na kama tungewahi kumbe tungewahi chakula.
Umechelewa. Leo umekula.
Sasa ukiweka chakula chetu hapa na katika mazingira haya, hamuoni kwamba hivi ndio vinakaribisha watu waje waibe? Manake nyama ni gharama.
Tunafunika.
Mnafunika.
Tunatafuta mfuko wa nailoni, tunafanyaje? Tunaweka kwenye mfuko wa nailoni, alafu tunafanyaje? Tunafunika, tunavihifadhi.
Asubuhi tunaenda kuichemsha.
Kumbe usafi ni kitu cha kwanza kwanza kwenu hapa. Mnachukua mfuko wa nailoni, mnachukua mfuko wa
Usafi wa mazingira ndio huu.
Kama Jumamosi
nailoni, mnafunika.
Kwa sababu ya inzi kila kitu, kwa sababu inzi kina kitu fulani kidondokea kwenye kitu kama hichi hapa, basi chakula hata mboga inakuwa inaharibika.
kama uchafu tunaanza kusafisha matakataka tunachoma.
Hivi Mama Raheli, huwa unakumbuka kwenda kliniki wakati mwingine na mtoto?
Nikwaga naenda, nikwaga bado kipindi niko Mpwapwa. Lakini hapa walivyo nipigaga sindano hii hapa, basi na kwenye mguu nikabaki nikae hapa tu.
Ukaona hakuna sababu ya kwenda kliniki.
Naona tu walivyonionaga basi wananifuatilia kwa muda mwingine. Wameongea wamemaliza, basi wanaondoka.
Na kwa maana hiyo mtoto akiugua mnampeleka wapi? Mtoto
Mtoto akiugua homa ya ghafla tunampeleka hospitali hii hapa General.
Tunatumia dawa ya Kitogoni
Ndio. Naam, bila shaka hawa ndio wapendanao. Na kama mtu ukisikia hawa watu wanapendana, basi hawa ndio wanaopendana. Huyu ni Mama Raheli na huyu rafiki yangu ni Baba Raheli. Na sisi ndio wageni wao, tumeona tuwatembelee jioni ya leo ili tuweze kuzungumza nao ya Jumamosi.
ya Jumamosi. Kesho Jumapili.
Na mtaenda kanisani bila shaka.
Kanisa tunaendaga tu, hambe chiombe hapa namwomba Mungu.
Kwa hiyo hata mkimuomba hapa mnamuomba Mungu.
Namuomba tu kila siku namuombaga tu. Kwani ukataa?
Mama Raheli, kwa nini huendi kanisani?
Kanisani nilikuwaga na sali, ila
Ila kwa sasa
Sasa namuombaga hapa hapa tu.
kanisa za huko ndo bado zinaniletea tananishi.
naam, hayo ndiyo yaliyotanabahi katika eneo hili kwa wenyeji wetu hapa. Na kama umekosa mahali pengine unaweza kuwatembelea wakiwa hapa, lakini kilio chao kikubwa wao sio eneo la kwenda kuishi. Kilio chao kikubwa wanahoji juu ya chakula, wakitamani sana kwamba kama wangepata chakula basi kwao isingekuwa shida. Sehemu ya kulala wanayo kama ambavyo unaiona, na kule ukiangalia ile ni mizigo, zile ni store ambazo wameweka baadhi ya mali zao, hawana shida kabisa. Na huko pembeni hayo ndiyo mazingira wanayoishi sasa. Jirani zao ni mbu na vitu vingine. Kama mnavyoona, majirani zao hapa ni mbu, lakini upepo ndio rafiki yao, na jua ndiyo jirani yao, lakini mazingira hatarishi ndiyo uongozi wao. Naam, kutoka kwa wenyeji wetu hapa, mimi ni Habel Chidawali, Mwananchi Digital.